Okay, nimekuja kumtembelea Ebitoke, Anastasia. Mambo?
Poa.
Uko fresh?
Yeah, niko poa.
Umekula lakini?
Ndiyo, nimekula.
Jana ilikuwaje siku ya jana jioni mpaka kufikia asubuhi ya leo, hali yako ikoje?
Jana mimi niko hospitali. Nimerudi leo asubuhi.
Uliumia?
No. Pressure.
Na ulipokwenda hospitali walikwambia una pressure yako ya kupanda au ya kushuka?
Ya kupanda.
Ulikaa kwa muda gani hospitali?
Nilala huko. Nikaa drip.
Asi, pole sana. Baada ya zile vurugu pale, yani hakuna sehemu ambayo uliumia katika mwili wako?
Hapana, sijaumia.
Kwa sawa kabisa.
Niko sawa.
Okay, na hali yako sasa hivi ukijiangalia ikoje kiafya? Yani maana jana ulikuwa hospitali na ukaonekana una pressure nini, haukuwa sawa, mawazo vitu kama hivyo. So ukiangalia hali yako sasa ikoje?
Hali yangu haiko sawa sana, japokuwa asubuhi nilivyotoka kule nikatulia kidogo nikashuti. Lakini hali yangu sio nzuri kiafya.
Mungu atakusaidia utakuwa sawa.
Asante.
Sawa. Unajua tukio la jana watu wengi sana limewashtusha na hawakutegemea pengine kama ingetokea vile, kwa sababu unajua ilikuwa tu ni mkutano wa Mlela na waandishi wa habari, alafu ghafla tukaona pale, baadhi mimi nilikuwepo pia, tukaona umefasta umekuja pale umevamia nini. Na unajua mwanzoni baada ya kutokea matukio labda Mlela anaposti picha mtandaoni yuko na yule mpenzi wake mpya nini, pengine watu walihisi inaweza kuwa kukichukulia kawaida na isitokee vile. So nini labda kilikupush sana na ujasiri ule wa kuja kuvamia pale eneo kama lile? Unajua pale ni hoteli na kulikuwa ni mkutano wa waandishi wa habari, zipo kamera, kuna mic nini, kujalio nini hasa kilipelekea kwa vile uoga ukuwa nao kabisa?
Kwenye changu sinaoga uoga. Amenishushia heshima kubwa sana. Kwa hiyo kitu ambacho sipendagi kwenye maisha yangu ni kudharauliwa na mtu. Sio kwamba nilimfuata pale kwa ajili ya kumgombania yeye. Hapana. Nilimfuata pale kwa sababu ameniignore sana. Simu zangu nikimpigia hawezi kupokea. Message nikimtumia anasoma afu ajibu. Alafu isitoshe amechukua vitu vyangu vingi sana, pesa zangu, amenidanganya. Umeelewa? Alafu mimi nataka tu solve chini chini, yeye akajifanya anataka kunikimbia. Sasa alivyotangaza sio hiyo nini yake, nikasema leo naenda kukichapa hapo hapo. Na nilikuwa nimepanga nikifika pale nimpe kipigo. Bahati nzuri nikakutana na huyo demu wake, ndo nikasema ngoja nianze na huyo kwa sababu nilikuwa nimekuja na baadhi ya silaha. Nilikuwa nimekuja na wembe, wasinge nikamata mimi nilitaka niwachane chane wote.
Wembe kabisa.
Nilikuwa na wembe kwenye mfuko wangu wa suruali niliokuwa nimevaa.
Kwa maana hiyo kwa umeashiria kufanya hali ya hatari pale.
Nilikuwa nimekuja kumvuruga, asinichukulie poa, amenishushia heshima, mimi sipendi, ananichukulia poa. Mimi sipendi kuchukuliwa kawaida kawaida, poa poa tu, yani utoke from nowhere, mimi nikupe moyo wangu afu uchezee hisia zangu. Kitu ambacho mimi sipendi ni mwanaume kuchezea hisia zangu. Hata uwe nani mimi siwezi kukuogopa. As long as umeniumiza moyo wangu, umenitoa kwenye concentration za maisha yangu. Yaani umeniweka kwenye ulimwengu wa ovyo ovyo, mimi siwezi kukuacha. Nashukuru Mungu kwa sababu nilifanya hadharani. Ningesema nizifanye fujo fujo huyo Mlela wenu huyo, sio sasa hivi angekuwa chizi anaokota makopo wapi.
Umefanya nini?
Ningejua mwenyewe nini ambacho ningemfanya.
Na mlipokuwa mnaanza mahusiano yenu, yani ahadi zilikuwaje? Nini ambacho pengine alikuahidi? Unajua mara nyingi watu wanapoanza mahusiano kuna ile kwamba malengo yetu ni kufika sehemu fulani, unajua labda kufunga ndoa, pete za uchumba nini. Mlipoanza mlikuwa mnaongea mnaelekea wapi katika mahusiano yenu? Alikuwa anakwambiaje?
Of course tulianza vizuri, alianza kuniambia tutafanya kazi ambapo imetokea tukafanya mpaka kazi moja, tutafanya kazi nyingi, tutafanya vitu vingi, tutafungua kampuni kubwa kwetu na mambo kama hayo. Umeelewa? Akaniaminisha kwamba ananipenda, akanipeleka mpaka kwake na nini. Ameniaminisha sana kwa maneno yake, akasema kwamba yeye sasa hivi ni mtu mzima, mambo ya penda penda wanawake wengine ashaacha. Lakini kumbe yule kulikuwa na kitu anahitaji kwangu, Ambapo aliona na vielela vyangu nini zangu, akaona sasa ngoja nimwingie Ebi kwa njia hii. Kwa sababu mimi nilimuona Zanzibar, tumekutana Zanzibar. Umeelewa? Lakini mimi sijajua kama yote yatatokea kwa sababu tulivyokutana tulijikuta tu wote tuna chemistry moja, tumekuwa karibu mpaka mapenzi yakatokea, mpaka tukapanga na kazi. Ninavyoongea hivi hata kazi ya watu bado haijaisha. Haijaisha kabisa. So amevuruga kazi ya watu na inatakiwa iendelee. Mimi sijui hata itakuwaje, atasolve vipi ili kazi ya watu iendelee.
Ile mapenzi marhaba.
Mahaba marhaba. Hiyo hiyo.
Na umesema hata kwake alikupeleka na vitu kama hivyo. Ndugu zake wanakufahamu, labda kuna kaka yake au dada yake mlikuwa mkiongea na simu au wanakuona mnafahamiana?
Mimi nilikuwa kimbea kwake nakuta washikaji zake ananitambulisha ni ndugu zake, sijui kaka zake. Kumbe hata sio ndugu zake. Nimekuja kugundua juzi kwamba wale wote sio ndugu zake, sijui ni makameramani zake, sijui. Umeelewa? Mtu ambaye tu amewahi kunikutanisha naye ni mtoto wake wa kike. Basi, lakini hao wengine wote kumbe alikuwa ananidanganya tu.
Na umri gani binti yake?
Yule binti yake sijui ni kama ana miaka 7, kama sio 7 5 hivi. Sio mkubwa sana, ni mdogo.
Mwambie mama yako huyu.
Kwa anamwambia shangazi yako huyo. Yeah.
Okay. Na unasema ulikuwa amekuwa anakupotezea, unampigia simu mzungumze na kupotezea. Ningependa kujua kitu kimoja, nini hasa ulikuwa unampigia umwambie nini yani?
Kwanza unajua hii issue ilianza mimi baada ya kutoka Kilimanjaro. Yaani nilivyorudi okay, tuliongea fresh kama siku 3 hivi ikaanza kubadilika, umeelewa? Sasa kama mkiwa wapenzi mnatakiwa muwasiliane, muendelee kupanga mambo, mahusiano ambayo hapo mwanzo myaendeleze. Lakini sasa aka change from nowhere. Umeelewa? Kwa sababu nilikuwa namsaidia sana, nimemsaidia sana. Kitaka hiki namsaidia, kumbe mimi pesa zangu nazomsaidia aenda kutumia na hicho kidem chake. Umeelewa? Sasa kilichoniuma hadi kuniletea dharau, siku moja napiga simu anapokea huyo dada ananitukana. Ndio kilichoniuma sana. Akasema kwa nini mimi nidharaulike kiasi hiki, unishushie heshima? Akasema sasa hanijui, yani yule na bado popote atakapokuwa mimi na yeye. Na nampa wiki 2 arudishe kila kitu changu, asiporudisha ataona cha moto.
Na umesema kuna vitu vingi sana unamdai, vitu, pesa nini, labda unaweza kutuambia ni kiasi gani ambacho pengine unakidai kwa Yusuph Mlela?
Kwa hiyo naomba nimtunzie tu heshima yake, japokuwa akashanifanyia. Siwezi kusema namdai kiasi gani, anajua mwenyewe vitu gani nimempa, nimemsaidia nini, kwa wakati gani, anajua mwenyewe. Sitaki kumwaibisha sana.
Naamua kumstiri kidogo.
Mstiri tu, lakini kama asipolipa sasa hapo ndo nitasema kila kitu. Yaani akicheza tu nitampeleka polisi. Ya, nitampeleka polisi kwa sababu amenidhalilisha yani. Na nina haki ya kumpeleka polisi, na haki ya kudai vitu vyangu alivyonidhulumu.
Tulizungumza na mpenzi wake Mlela, yule Stella, akasema wao wana mwaka katika mahusiano yao na alikuwa hajui kama wewe na Mlela mna mahusiano, alikuwa anahisi ni issue ya kazi tu. Hii imekaaje?
Mimi mpaka kuja kuwa naye aliniambia hana mtu. Aliniambia kabisa hana mtu, na nilimuuliza mara nyingi, hauna mtu? Sina. Akaniambia alikuwa shawa lakini hawapo pamoja na nani? Na mke wake. Umeelewa? Sasa hiyo kuhusu sijui huyo demu wake, ni siku niliyompigia akapokea, na siku ambapo wametoka wote kwa event. Ndio siku ambayo niligundua.
Ule ule ulipiga simu?
Kesho yake nimpigie simu. Lakini ndio hivyo akanishit.
Ulipiga simu Mlela akapokea yeye mwanamke.
Akapokea demu.
Alikwambia nini?
Alinitukana. Alinitukana vibaya, alinitishia yani.
Okay, na alipokupigia simu yeye mpenzi wa Mlela alikwambia nini?
Alinitukana, akanitishia matusi. Kaanza, wewe umenichukulia bwana wangu, sijui nini na nini. Umkome mjinga, malaya, sijui nitakuloga, sijui wewe. Kosa nililofanya sikumrekodi. Ndio kitu nilichokosea.
Na tangu mlipoanza mahusiano yako wewe na Mlela hadi mmekuja kuachana, kuna pesa yote ambayo umekula kutoka kwake?
Yaani Yaani na pesa ambayo umeiba wewe kunisaidia nikisema hapa ni aibu tu.
Tuambie tujue, pesa ni pesa bwana, hata kama ni 100 ni zawadi pia.
Ile 50,000 tu ndugu yangu.
Ambayo uliomba au alikupa tu mwenyewe? Ulifanya nini kwanza pia?
Nilimuomba na kanipa, ilikuwa usiku. Nilikuwa nataka nirudi nyumbani. Gari yake ilikuwa mbovu. Nikamwambia basi mimi nitarudi vipi, ndo akawa amenipa hiyo. Lakini tangu hapo.
Aise, pole sana. Na baada ya tukio la jana lile, familia yako inasemaje?
Siongea na ndugu yangu mpaka sasa hivi, siwezi hata kupokea simu zako kwa sababu najisikia vibaya, nitaambia nini sasa mimi? Dadangu alipiga jana, ndo aliongea na Kitenge hapo. Siwezi kabisa kuongea na ndugu zangu.
Na umesema umetoa wiki 2 kwa Mlela arudishe vitu vyako vyote, pesa, vitu kama hivyo. Ikitokea labda hajafanya hicho kitu, ni hatua gani pengine utazichukua?
Nampeleka polisi, namfunga. Nikishindwa kumpeleka polisi, hata nitamtembeza ana nguo barabarani. Arudisha, hawezi kunivunjia heshima na kunichukulia chukulia poa. Hapana.
Unamaanisha lazima kidogo manyanga yapite.
Sio manyanga yapite, atajua mwenyewe huko.
Sawa. Na unajua umesema kwamba jana uliingia na viwembe, yani silaha, kwenda kumchana kabisa. Haukofia, unajua unapochukua sheria mkono vitu kama hivyo, kofia pengine labda baada ya hapo madhara yake yatakuwaje?
Nilikuwa tayari kwa lolote. Hata ningeua ningeenda polisi fresh. Nilikuwa tayari. Nitaka nimpasue pasue. Kwanza nitaka nianze na huyo Mlela, yani ana bahati jicho langu lilivyoangalia tu likakutana na huyo. La sivyo ningekuja nikamkata kata hiyo kabisa.
Na amesema kwamba mlikuwa mnafanya kazi, umeona, ikatokea bahati mbaya tu kizungu, yani mkapita kizungu, yani haikuelewa labda mahusiano ambayo yako serious sana, ilitokea tu bahati mbaya kizungu nini ikawa hivyo yani. Hiyo unaizungumziaje?
Kizungu.
Yani ilikuwa ni kazi tu sana sana, bahati mbaya ilitokea tu ikawa kizungu.
Eti kizungu. Alikuwa anasema hadharani kwamba let's make nje waone kama sisi ni marafiki au tunafanya kazi, lakini ndani sisi tulikuwa tunajua tunafanya nini, na ndio maana mlikuwa mnatuona mara tumefanya hiki mara tumefanya hiki. Kwa macho ya kawaida mtu mwenyewe anajiongeza, hawa sio marafiki, hawa hawafanyi kazi, kuna vitu vya ziada, umeelewa? Angeniambia basi ingekuwa kizungu, angeniambia. Mimi napenda ukweli, ila sio tu unanivunja heshima, unafanya mambo ya ajabu afu mimi nakuangalia. Asinichukulie bwana mwili wangu mdogo hivi, naweza nikafanya mambo makubwa ambayo hatakuja yani asahau kwenye maisha yake.
Na tuliongea naye pia jana, akasema kwamba wewe na Kitenge pengine kuna mahusiano yanaendelea. Umeona, yani kwamba wewe si ni yule ni meneja wako si nini, kuna mahusiano fulani ambayo yapo kwamba wewe na Kitenge mnatoka kimapenzi. Umeona, hii sijui imekaaje kwa upande wako.
Tano huyo jamaa. Yaani ni kwamba amesahau kila kitu mpaka anakuja anasema Kitenge mimi na Kitenge tunatoka. Amenivunjia heshima sana. Mimi na Kitenge hatujawahi kutoka hata siku moja. Kama mimi na Kitenge tungetoka, kwa nini sasa hayo mengine yaendelee? Si ningesema okay, kama ni mengine yote nitafanya na Kitenge, kama mabusu nitapiga na Kitenge, kama na nini. Amezingua jamaa. Amezingua vibaya sana.
Na masaa kadhaa nilipitia kwenye page yako, kaandika hashtag Ebby Bondia, Ebby Master. Hizi zimekuja baada ya jana kutembeza kichapo au vipi?
Unajua bana, mimi mashabiki ndo wamezinipa, umeelewa? Situation it's really. Kwa sasa ili na mimi kujiliwaza kupunguza stress, nikasema na mimi naenda nao hivyo hivyo wao ambavyo wamfanyaje wamenipa. Watu wanani DM wananiita Ebby Bondia, we nini? Watu wanapiga simu hapa. Yaani simu ni nyingi, email ni nyingi, bondia bondia kila sehemu. Ukiingia status kwa watu unakutana na bondia. Ukifanyaje bondia? Sasa nitafanyaje? Na mimi acha nikaweka tu hizo hashtag za Ebby Bondia, Ebby Master, kwa sababu amejua mimi ni mtembeza kipigo. Na mimi ni mtembeza kipigo haswa. Ndugu zangu wote wananijua, hata Kitenge kila mtu ananijua kwamba mtu akinitibua siwezi kumwacha salama. Hata Kitenge mwenyewe tunazibuanaga muda mwingine hapa.
Kwa Wewe usimchukulie poa Ebitoke, usije ukaona mwili ukaona kwamba miayusho sijui nini anapiga ngumi. Watu wanasema labda baada ya kwenda gym ni kupiga mazoezi ndio umekuongezea kidogo power, kwa sababu jana ulivyoingia pale kuna vidume kama vitatu vinne vilikushika afu ikawa ni shida sana, ulikuwa na power kweli kweli. Ni siri ni ile gym au una nguvu za asili tu tangu zamani huko hivyo?
Mimi na nguvu za asili. Gym ni kujenga mwili tu. Umeelewa? Mimi tangu nilivyokuwa mtoto nilikuwa nafanya kazi ngumu, kulima, kuchota maji kutoka yani wanatoka Ubungo mpaka sijui wapi. Nguvu za asili automatic nguvu. Wangenipa nafasi nikamtibua yule demu, yani ningepiga Mlela, ningepiga demu, wote ningeunganisha nikapiga ngumi nyingi sana. Ngoja nicheke kama ni mazuri lakini Mlela, yeah.
Chukulie poa.
Mlela nitamuwinda popote nitakapomuona ni naye. Tena yani sasa hivi nataka nimpige yule huyo Mlela na arudishe vitu vyangu vyote. Haiwezekani mimi akanifanya nikalazwa hospitali huko niwekewe masindano. Ningekufa je mtoto wa watu? Ningekufa. Kwanza wasituchukulie poa sisi wasichana. Wasichana wote ni muda wa kupambana. Usikubali mwanaume akuzalau zalau tu naona muacha, ni kipigo. Eti usubiria wewe muache, muache, achana naye, achana naye, lakini wewe umemuonyesha. Sio unaachana achana naye tu hivi hivi. Muonyeshe kwamba wewe sio mtu wa poa poa. Hata mwanaume wangu atakaye kuja kutembea na mimi, akiniletea ujinga mimi nabutua. Yaani ni mwendo wa kipigo.
Kwa hiyo jipange, unawatisha sasa.
Siwatishi, yani kama yani eti hey, bisi nakupiga kwa sababu hela unipi. Yaani kitu ambacho mimi sipendagi kwa mwanaume, eti nikuombe hela. Eti baby naomba hela, na nikigundua unipi hela. Yaani mimi sio mtu wa kuomba hela. Ila kama ujiongeze ukanipa hela. Siku nikikupiga, nakupiga mpaka machungu yote ya kutonipa hela na yani nayaadi pale.
Umeniambia kwamba utamuinda sana Mlela. Umeona popote ukimuona, popote pale ambapo utamkuta ni vurugu. Hauoni kuna haja labda ya kufuatilia vitu vyako, umeona, kurudishia, alafu mwisho wa siku ukae pembeni? Unajua sometimes fujo fujo hizi, wewe ni brand sasa hivi unajua eh? Fujo fujo pengine pia zinakushusha, kuna watu ambao wanafanya nao kazi na vitu kama hivyo. Hujafikiria pengine kuacha hizo sasa mbishe za kufanya fujo, kupigana, alafu ukafuata tu sheria akurudishie vitu vyako, alafu upige kazi mzee? Mama.
Basi mimi ninapiga. Sasa mimi yule jamaa nikimwambia nipe kistaarabu, haelewi mpaka utumie nguvu. Mimi nataka kwanza vitu vyangu. Najua kwamba mimi ni blandi, lakini watu anja hawajui maumivu gani ambayo nimeyapitia. Kuna watu hawajui kipindi gani mimi kipindi nimekipitia. Watu wanajua sijui ni kiki, sijui ni nini.
Sema ni kiki.
No. Wangejua. Yaani hichi kipindi ni kigumu sana kwangu. Yaani ni kipindi ambacho mpaka siogi, siwezi hata kula vizuri. Yaani nipo nipo hata sielewi niko ulimwengu gani. Naforsiwa na ndugu zangu fanya hiki, fanya hiki. Kazi hata siwezi kufanya. Nawaza machungu ya vitu vyangu arudishe. Arudishe kabisa. La sivyo nitampandia gari mpaka nanili Bukoba mpaka Ukerewe huko.
I say, labda unaweza kutuambia unafikiri nini hasa kilimfanya Mlela akabadilika, yani akaamua kufanya vitu kama hivi?
Hajanipenda tu huyo mjinga. Alinidanganya na kuniaminisha. Alafu najikuta eti sasa hivi linasema kizungu. Kizungu. Wewe muache.
Tulimuuliza bwana vipi, akawa yeye anasema bwana hapana, mimi nilikuwa nafanya naye kazi nashangaa tu, ili bahati mbaya ilitokea tu ikawa hivyo tu, lakini haikuwa sana vile, kizungu tu.
Yaani sasa hivi inaonekana kwamba mimi ndo ninamforce yeye, yani namng'ang'ania. Mimi simng'ang'anii yeye, yani wala kwanza kashantoka kwenye mawazo yangu. Ila nataka nionyeshe kwamba asilete ujinga ujinga wake kwangu, sitaki. Huo sio kingista sio nini apeleke kwa wengine. Mimi ni mtoto wa kijijini, nimekuja hapa Dar es Salaam kutafuta, sikuja kumtafutia yeye tena, sikuja kabisa kumtafutia yeye. Kila cha kwangu arudishe yani. Sisemi kwa ubaya wala sisemi sio nataka vita, mimi sitaki vita. Twende taratibu, mimi nimemfuata taratibu, hajataka. Mimi nitafanyaje? Akicheza namuingiza ndani. Basi.
Sawa, I say umeniambia mna kazi hapo ile ya mahaba marhaba na hamjui itakuwaje. Ni changamoto tayari unajua.
Changamoto kubwa sana, yani sijui itakuwaje, sijui tutaifanyaje.
Kwanza kuifanya hiyo kazi, kuendelea kuifanya hiyo kazi, nahitaji jamaa alipe. Alipe vitu vyangu vyote nilivyompa. Boxer zangu za ndani arudishe. Saa zangu nilikuwa nampelekea saa mimi, arudishe.
Mpaka boxer.
Nimemnunulia nguo. Twende JS Mall nikamfanyia shopping. Arudishe nguo zote nilizompa. Hela zote nilizokuwa namlisha chakula kwa kina Aisha huko kina shule arudishe. Zote. Na vingine private anajua arudishe.
Sawa. I say nadhani mmemsikiliza hapa Ebi Bondia, Ebi Master amezungumza vingi sana na amesema jana ilibidi aende hospitali, pressure kama vile ilikuwa haiko sawa, lakini sasa hivi kidogo yuko vizuri na amesema amekula hapa, lakini kikubwa ambacho amekisema anadai Mlela amrudishie vitu vyake vyote, pesa nini, vitu kama hivyo, na ametoa onyo kwa wanaume ambao watakuwa naye, ukimzingua alafu umekula pesa zake lazima urudishe. Nita Esco, baki na sisi. Ebi, asante.
Karibu.